Tunaambiwa kwamba tume tayari ina kura milioni 12 za Magufuli. Tunaambiwa kwamba
Mbunge pekee kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Bi Aida Joseph Khenani, amekuja na malalamiko kwamba amekuwa akifuatiliwa ama akitishiwa na watu wasiojulikana, na huku watu wengi wakidai kwamba inawezekana kabisa ni wakawa ni viongozi wa chama chake, yani viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni kufuatia mwanamama huyo kubaki na msimamo wake kwamba ataenda bungeni na ataenda kuapishwa na ataendelea kutumika kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatumikia wananchi wake hawa ambao wamemchagua. Hiyo inakuja ni sintofahamu baada ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani CHADEMA, viongozi wakubwa hapa anamwongelea mwenyekiti wa chama Bwana James Mbowe pamoja na katibu wake bwana ambaye alikuwa pia mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Tundu Antipas Lissu, wamekuwa na kauli tofauti tofauti, huku wakisema hawautambui uchaguzi huo. Yani kwa maana fupi ni kwamba pia hawatambui kwamba huyo ni mbunge wa bunge la Tanzania ambalo linatarajia kufunguliwa hivi karibuni, yani bunge la 12. Sasa sintofahamu hiyo imekuja baada ya wakuu hao wa chama kudai kwamba hawatambui uchaguzi huu, hivyo wakimtaka mwanamama Aida kutohudhuria ama kuto kwenda kuapishwa bungeni, yani naye mwenyewe kususia ama kukataa uchaguzi huu. Lakini mwanamama huyo yeye amekuwa na kauli tofauti. Kauli hiyo pia imejidhihirisha ni pale alipohudhuria kwenye sherehe za kuapishwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alikuwa anatetea kiti hicho, yani kwa awamu yake ya pili. Sasa mwanamama huyo alionekana kwenye sherehe hizo, kitendo ambacho kimekuwa na sintofahamu nyingi ama kimewaudhi viongozi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, wakidai kwamba anaenda kinyume ama anakiuka yale matakwa ya viongozi hao. Pia alipoulizwa Tundu Antipas Lissu kwamba anachukuliaje uamuzi wa mwanamama huyo, yeye alisema anachosubiri ni kikao. Zile za mwanzo zilikuwa kauli za viongozi wa chama, anasubiri kikao cha kamati kuu ya chama kikae, then watakuja na taarifa zaidi ama watakuja na mwongozo zaidi kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Ila msimamo wao ni kwamba hawatambui uchaguzi huu wa tarehe 30 Oktoba 2020, na hivyo basi yeye kama mbunge ambaye amepita kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA anatakiwa kutotambua pia matokeo hayo, hivyo hatakiwi ama haruhusiwi kuendelea na shughuli hizo za kiubunge. Lakini yeye amekuwa akisimamia msimamo wake kwamba kwa sababu wananchi ndio waliomchagua, kwa anafuata heshima ya wananchi, hivyo ataenda kuwatumikia wananchi wake katika bunge tukufu la 12. Na alipoulizwa kwamba anachukuliaje kauli za viongozi hao, sababu kauli hiyo imetolewa na viongozi wa vyama vyote, yani ACT Wazalendo pamoja na CHADEMA, yani viongozi wa vyama vikuu vya upinzani. Yeye alisema ndio wale ni chama ama ni viongozi wake, lakini yeye waliompa dhamana wananchi wa jimbo lake. Kwa ni kweli atakuwa mpweke bungeni, lakini hana budi kwenda kuwatumikia, kwenda kuapishwa na kuwatumikia wananchi wake ama kuzungumzia kero za wananchi wa jimbo lake. Pia Tundu Lissu alipoulizwa kauli hiyo hiyo alisema kwamba kwa mujibu wa kanuni za Tanzania mbunge anateuliwa na chama. Kwa kama chama ndio kimemteua, hivyo anatakiwa kusikiliza kauli za chama. Na hapa kwa tafsiri fupi, na maana akikiuka kusikiliza wanamvua wanachama na atavuliwa ubunge kwa sababu atakuwa hana chama, na kitu ama kitendo ambacho kitapelekea kuitishwa uchaguzi mwingine katika jimbo hilo. Ni hayo tu Tanzania, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hadi muda mwingine.